Mm.
Alikuja Muumini Mwinjuma, alikuja Alichoki hapa kama nakumbuka, tulikuwa nao hapa ndani.
Eh.
Hivyo toka umemwona Muumini Mwinjuma, umemwona lini kazeeka? Sasa utasema mdogo yule. Wakati mwingine msibabaike na maumbo nyie.
Kabisa.
Mkasema yule yuko kwa mshangazi, pengine huyu ndo limjomba ili.
Afu mara nyingi hao watoto wa 2000 ambao unajua mara nyingi Zahra Kaboba, hao watoto wa 2000 ambao wamemkuta Shishi hivi alivyo, ndo wengi sasa ndo wao wenye midomo ya kusema kwamba
Halo. Eh.
Anapenda vibenteni.
anapenda vibenteni. Ila sisi tunaomjua Shishi alikotoka tunamuelewa. Kipindi hicho Zuena sio Shilole.
Isikie Zuena Muhammad.
Zuena binti yangu eh.
Zuena kabisa akiandika yake Zuena Muhammad yaani sio kama sasa hivi nyimbo ikianza ni Shilole. Kipindi hicho anatumia Zuena.
Alianza Zuena, ikaenda Shilole, ikaja
Ehe.
Shishi baby.
Shishi. Ikaja Shishi kwanza.
Shishi baby. Shishi.
Alafu sasa hivi
Shishi
Shishi baby.
Shishi Baby.
baby.
Sasa hawa watoto wa 2000 waliomkuta Shilole kama Shishi baby, ndo hawa mara nyingi wanaanza kusema kwamba Shishi anapenda vibenteni, anapenda nini. Huyo kwanza tuchukulie huyu Romi.
Hawajamkuta Zuena hao.
Romi alikuwa naye toka huyu hajaolewa na Uchebe.
Hawajui.
Romi alikuwa naye kwenye mahusiano kabla ya kuwa na Uchebe, huko magomvi gomvi na hisi ndo kuachana, akaja akawa na Uchebe baadaye. Penzi likarudi, ndio hii likawa ndoa.
Imekuwaje Romi alikuwa na Shilole kabla hajawa na Uchebe? Wakati Romi alivyokuwa na Shilole alikuwa tayari Romi yuko kwenye ndoa yake na ana binti mzuri tu amefanana naye kweli. Sasa kipindi ambacho Shilole anatembea na Uchebe, wakati huo Romi yupo kwenye ndoa yake. Unataka kuniambia Romi alikuwa anamchiti mke wake?
Romi alishatoka na Shilole kabla, yani toka kipindi hicho yupo Zuena sasa, maana tu nikwambie hivyo.
Kwa
Hajatoka na Shilole.
Yaani alitoka na Zuena kabla hajakuwa, yani kabla Shilole hajakuwa hivi Shilole ni
hiyo unataka kuniambia kabla hajaolewa?
Yaani hajatoka na Shilole, katoka na Zuena.
Zuena. Ewa.
Sawa.